Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, leo nakuja na title inayosema udanganyifu ulioko nyuma ya mali na umaarufu au usuperstar. Yaani udanganyifu uliopo nyuma ya mali unaotamani kuipata au umaarufu unaotamani. Sasa hapa nataka niongelee kwa maandiko au kwa mujibu wa maandiko yanatuambia nini na yanatuasa nini juu ya udanganyifu ulioko nyuma ya mali unazozihitaji au unayoitaka au unayotamani kuwa nayo. Kimsingi ni kwamba sio dhambi mwanadamu kujitabisha na kuwajibika kwa ajili ya kutafuta chochote kitu kwa ajili ya kukidhi mahitaji yako. Kwa hiyo ninapozungumzia habari za udanganyifu ulioko nyuma ya mali au umaarufu au superstar, wengine wanasema superstar. Kwa hiyo na hapa naongelea yani udanganyifu ulioko nyuma ya hayo. Sasa nikisema hivyo sina maana kwamba kila mwenye mafanikio basi yeye amedanganyika, hapana. Ila natamani sana tushare vizuri kwa utulivu wa hali ya juu sana. Nipe tu ushirikiano ili uweze kunielewa juu ya hiki ninachokiongelea, ujue na maandiko pia yanasema nini juu ya udanganyifu wa mali ulioko nyuma ya kile tunachohangaika nacho duniani. Kwa nini nimezungumzia hicho udanganyifu ulioko nyuma ya mali? Ukweli ni kwamba vile unavyotamani au vinavyopiga kelele kwenye ufahamu wako kwa sehemu kubwa havina uhalisia wa vile vinavyopiga kelele kwenye ufahamu wako, au vile akili yako inavyokuambia kwamba ukikipata kitu fulani au ukipata umaarufu fulani au ukipata cheo fulani au ukipata nafasi fulani, aidha ukipata fedha kiasi kadhaa au kiwango fulani, utakuwa umetoka au umeondoa shida. Yaani wewe utakuwa sio muhitaji tena baada ya kufikia kiwango fulani cha mali fulani. Sasa ndicho ninachokijadili kwamba udanganyifu ulioko nyuma ya mawazo au mali unaotamani kuwa nayo. Yaani udanganyifu ulioko ndio naotaka kuongelea sana leo hapa. Ni kwamba tupo kwenye ulimwengu ambao sasa tumefika mbali. Ni kweli changamoto pia zimezidi kuongezeka, tabu zimezidi kuongezeka kwa wanadamu, lakini zote tabu zinazozidi kuongezeka kwenye maisha yetu, lengo ni mtego la yani ni mtego ambao ameuandaa adui shetani ili apate kutuingiza. Tulio wengi tuzamia huko tukiamini kwamba ndiko kuliko na usalama. Kimsingi ni kwamba iko jamii ya watu ambao tunawatamani. Huwa kuna maisha ambao unayatamani. Kuna watu ambao ukiwatazama tu unasema da, siku moja mimi natamani na mimi Mungu anifanikishe niwe kama mtu fulani. Lakini ukimwona ule mtu unaona ni kama kuna namna anayofaidi yeye, kuna namna anayonufaika sana kwenye maisha yake kulingana na vile unavyomtazama wewe kwa nje. Lakini narudia tena, napenda kuitumia hiyo kauli kwamba unaijadili picha kwa kava lake, au unatamani kitabu kwa kava lake, lakini hujui kilichomo ndani ya hicho kitabu. Ukweli ni kwamba hata sisi watu wa mitandaoni, watu tunaoongea mitandaoni, kuna wakati mwingine ili tutazamwe au ili unitazame, natafuta labda pengine thumbnail nzuri, yani picha nzuri, cover nzuri ambayo ukiangalia inakuwa inakushawishi hutaki kujua kuna nini ndani. Lakini haina maana kwamba kila nitakachokiongea humo ndani kitakuvutia wakati. Maana yangu kuzungumza maneno haya ni kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba hakuna mwanadamu kwanza ambaye atamani kufikia hatua fulani ya maisha. Sio jambo baya, sio dhambi, sio jambo ambalo ni la kuchukiza, ni jambo jema kwa kila mwanadamu kuwa na hatua fulani au kutamani kufikia hatua fulani. Ila swali langu liko hapa kwamba je, hatua unayoitamani ina uhusiano gani na Mungu wako? Yaani hatua ambao unatamani kuifikia ina uhusiano gani na Mungu wako? Mara nyingi vitu vingi tunavyovitaka au tunavyovitamani wanadamu ni vitu ambavyo kwa sehemu kubwa vinalenga anasa zetu, alafu anasa ambazo ni za muda. Yaani ni kwamba tunaweza tukavipata kwa muda fulani, lakini vikatuweka mbali sana na Mungu vile vitu hata baada ya kuvipata. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo tulivifikiri na tulivitamani kwa akili zetu, na tukuvitamani kwa lengo la kutaka kufanya kwa Mungu au ili tuweze kuwa baraka kwa Mungu. Sasa ndo maana Mada yangu inasema udanganyifu ulioko nyuma ya mali na umaarufu au usuperstar. Kwa hiyo nilipozungumzia sana au ninapozungumzia sana habari za udanganyifu wa mali na ulioko, yani udanganyifu ulioko nyuma ya mali na umaarufu ni huu hapa. Huwa mwanadamu ukiwa katika harakati za kutafuta, unapofikiri sana kufikia hatua fulani, ziko sauti nyingi zinazokuongelesha na kukuambia kwamba ukipata mtaji wa milioni 10, milioni 5, milioni 20 utakuwa umeula au umetoka kwenye changamoto ulionayo. Haya ni mawazo ambayo yanakuwa yanaongea sana, lakini kuna wakati unafikiri pia ukipata nyumba tu, ukipata hata kaeneo ka kujenga kibanda tu au nyumba hata vyumba viwili tu, utakuwa umetoka kwenye shida ulizonazo. Kuna wakati unasema ukipata mke utakuwa umetoka kwenye shida ulizonazo. Ukipata mume utakuwa umepata nafuu ya maisha yako, umetoka kwenye shida ulizonazo. Ukipata mtoto, yani ziko sauti nyingi zinazokuongelesha kwamba ukipata kitu fulani utakuwa umepata majibu ya maisha fulani, maisha yako. Ukipata mali fulani utakuwa umepata majibu ya maisha yako. Sasa mimi leo nataka nikwambie kwamba huo ni udanganyifu, ni ukengeufu ambao shetani ameamua kuinua kwenye maisha yetu, ameamua kuinua kwenye maisha ya wanadamu ili apate kututoa kwenye kusudi na ili apate kuunyanyasa au kutunyanyasa kupitia vitu tunavyovitamani. Na ndio maana mara nyingi sana leo hii unaweza usiwe na mali fulani, ila ukawa na shauku sana ya kuipata hiyo mali. Aidha labda ulikuwa unahangaika, unahaswa katika kipato chako ilikuwa ni shilingi 5,000 kwa siku, lakini ndoto yako unatamani siku moja angalau kipato chako kiongezeke kifikie shilingi 10,000. Sasa baadaye Mungu anakuinua na anakujalia 10,000 inakuwa ni uhakika kuipata. Baadaye inaondoka lile wazo la 10,000, inakuwa sio 10,000 tena, inakuwa ni zaidi ya 10,000. Kwa nini? Ni kwa sababu bado majibu ya kile kilichokuwa kinaonekana kwamba chaweza kuwa majibu sicho ulichotakiwa kukihangaikia kwa wakati huo, japo ilionekana kama kwa wakati huo kinachosumbua ni hicho. Sasa ni makosa mengi unaamini kwamba unakosea ni kwa sababu umekosa kitu hicho, lakini ukweli ni kwamba sicho hicho ulichokosa. Ulichokosa wewe ni ushirika na Mungu wako. Ulichokosa wewe ni mahusiano mazuri na Mungu wako. Kwa mwanadamu unahangaika ni kwa sababu umekosa mahusiano mazuri na Mungu, sio kwa sababu umekosa mali fulani au umekosa mtu fulani, umekosa vitu fulani. Naomba niende kidogo kwenye maandiko. Nisome kidogo maandiko. Nisome maandiko kwa habari ya maandiko yanasema nini juu haya ninayoyasema leo. Maandiko ukisoma katika kitabu cha Biblia inasema katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 na ule mstari wa 9 inasema, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. 10 inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Hiyo ni Biblia inajaribu kuelezea madhara ya wanadamu, namna tunavyoweza kufarakana na imani, namna ambavyo tunaweza tukajitenga na kusudi la Mungu kwa mali, jinsi inavyozidi kuzungumza na sisi kwamba ukinipata mimi umeula, ukinipata mimi umemaliza kila kitu. Kiukweli mtu wa Mungu, si kweli kwamba ukipata mali fulani ndio umeula au umeshinda au ni kwamba umetoka kwenye shida ulizo nazo.
Bado mali haiwezi ikawa majibu ya maisha yako. Mali haiwezi ikawa majibu ya kile unachokitafuta katika ulimwengu huu. Kwa nini nimesema mali haiwezi ikawa majibu? Kwa sababu pamoja na kwamba tunahangaika kutafuta mali fulani, tunahangaika kupata mali fulani, ukweli ni kwamba mali huwa mali nyingi tunazozitafuta sio mali ambazo zinatokana na Mungu. Huwa shetani naye pia anamiliki mali nyingi sana na anazo mali, na nitakupa miliki yote ya ulimwengu huu iwe ya kwako. Sasa unaweza kuona kabisa kwamba tayari hapa inaashiria kwamba shetani anamiliki miliki zote za ulimwengu huu kwa sehemu kubwa. Yaani kwa kipande kikubwa shetani anamiliki miliki pana sana katika ulimwengu tulionao. Sasa unakuja kuangalia kwamba vingi tunavyovitamani hata kwa watu maarufu, masuperstar tunaowatamani, watu wenye mali tunaowatamani, kwa sehemu kubwa si kweli kwamba mali zote wamezipata kwa Mungu. Lakini kusema hivyo sina maana kwamba kila unayemuona ana mali au ana fedha kwamba basi amezipata kwa shetani. Hapana. Wako wengine ni jitihada zao, ni Mungu tukaachilia mkono wake na neema zake, lakini kwa sehemu kubwa, kwa jamii inayotuzunguka, kwa watu wanaotuzunguka wa ambao tunawatamani, kwa sehemu kubwa mali zao kutokana na shetani au upewa na shetani mwenyewe. Kwa hiyo wanazipata kwa njia za kishetani. Sasa huko kupata kwa njia za kishetani ndiko kunako kufarakanisha na imani, na huku ndiko tulikoweza kuwakosa wahubiri wengi wazuri, ndiko tulikoweza kuwakosa na kuwapoteza waimbaji wazuri. Tumewapoteza watu wengi ambao walisimama vizuri na kusudi la Mungu, lakini ni kwa sababu tu ya fedha. Fedha huwa mara nyingi ni mtego mkubwa sana kwa wanadamu, yaani mali ni mtego mkubwa sana kwetu wanadamu, yaani ni kitu ambacho kina ukaribu sana wa kututoa kwa Mungu au kututoa kwenye kusudi. Haijalishi una misimamo kwa kiwango gani, haijalishi umetulia kwa Mungu kwa kiwango gani, lakini kitendo tu cha wewe kwanza kuitazama fedha au mali kwamba ndo majibu au ndo suluhisho ya mapito unaopitia, wewe jua tu kwa vyovyote vile lazima tutaangukia pabaya. Na ndio maana Biblia inasema shina moja la mabaya ni kupenda fedha. Naambia shina moja la mabaya ni kupenda fedha. Nitakuwa na maandiko mengi kulingana na kwamba natamani nieleweke kiwepesi katika mada hii ninayoiongelea leo, lakini natamani sana watu wa Mungu tujifunze kitu kwamba sisi kiukweli, kimsingi suluhisho la kile tunachokihitaji kwenye maisha yetu sio mali tunazozitamani, sio maarufu tunaoutamani, sio cheo tunachokitamani. Huwa mara nyingi viko vitu ambavyo vinapiga kelele kwenye fahamu kwamba ningekuwa waziri, ningekuwa mbunge, ningekuwa na cheo fulani, ningekuwa na mali fulani, ningekuwa na duka fulani, ningekuwa ni mwimbaji kama mtu fulani, yani hivi ni vitu ambavyo vinapiga kelele sana kwenye fahamu zetu, lakini ukweli ni kwamba si kweli kwamba ndiko kuliko na majibu, mtu wa Mungu. Majibu hayako kwenye hivyo vitu vinavyopiga kelele kwenye fahamu zetu. Ni kweli hivyo vitu vinavutia, na huwa tunapowaona watu waliofikia na kupiga hatua hiyo, inaonekana ni kama wameula, ni kama wamepiga hatua kubwa sana kwenye maisha yao. Kiukweli inaonekana kabisa ni kama sisi kwenye kusudi hilo, au hatupo, hatuna hivyo, au hatupo kwenye mifumo hiyo, ni kama tunatia huruma sana, ni kama sisi ni wasindikizaji. Nikwambie mwana wa Mungu uliyeitwa na Mungu, uliochaguliwa na Mungu, wewe hujapoteza kwa sababu ya kukosa mali fulani au kwa sababu ya kukosa vitu fulani. Wewe ulichokikosa sana ni uhusiano na Mungu wako. Rejesha uhusiano na Mungu wako. Hivyo vyote unavyovitamani viko ndani ya uhusiano mzuri wa wewe na Mungu. Ni kweli unaweza usiwe na gari kama ile, lakini unaweza usiwe na mali kama ya mtu fulani, unaweza usiwe na vitu kama vile, unaweza usiwe na cheo fulani, lakini ukitengeneza mahusiano na Mungu unakuwa na majibu ya vyote unavyovitamani. Kwa nini? Kwa sababu kile utakachokitamani au unachoona wengine wanakitamani, wewe ukiangalia kwa nyuma naona hapana, kuna maumivu. Pamoja na kwamba ni kizuri kinavutia, bado hata yule anayemuona hafurahii, hata yule anayemtamani hana raha hiyo, inaonekana ni kama ameula. Pamoja na kwamba inaonekana kweli ni maarufu, ni kweli anafahamika kila eneo, ni kweli ni mtu maarufu, ni kweli ni mtu ambaye ana jina kubwa, ni kweli ni mtu ambaye ana sifa kubwa, lakini bado yeye mwenyewe akikaa peke yake analia. Na hata maarufu hao mnao watamani wananisikiliza kwenye hii clip, wananisikiliza kwenye hii video, nao wanashuhudia, anasema ninachokisema ni kweli, kwa sababu ndio uhalisia. Si kweli kwamba hao watu wanafurahia, wanaenjoy kama vile mnavyowatamani. Ukweli wana Mioyo yao inaugua, inalia, inalalamika. Wako watu wanatamani kurudisha siku nyuma kwamba ningejua nisingeingia hapa, maana niliona kabisa kwamba baada ya kuwa na mali hizi kiukweli nitakuwa nimeula au nitakuwa ninanufaika, yani nina raha fulani, lakini amepata hizo mali bado hiyo raha haioni. Amepata hivyo vitu alivyokuwa, amepata umaarufu, bado ile raha na tumaini la kweli halipati. Kwa nini? Kwa sababu majibu hayapo katika hivyo vitu, hayapo kwenye hiyo mali, hayapo kwenye hivyo vitu. Na ndio maana katika Biblia, nisome tena Biblia hapa, nairejea tena Biblia, nasoma katika Luka, na tusoma katika Luka 12 na ule mstari wa 15. Nisome kidogo katika Luka hapa, katika Luka 12 mstari wa 15, nitasoma kuanzia mstari wa 15 mpaka 21. Biblia inasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Kwanza jua kabisa kwamba huyo unayemtamani vyote alivyo navyo havina uzima wake. Huyo unayemtamani leo hii, huyo ambao unamuona ni kama kaula, huyo unayemuona ni kama kapatia, yani kama kayapatia maisha, bado Biblia inamshuhudia kwamba uzima wake haumo katika hivyo vitu alivyo navyo, haumo katika wingi wa mali au wa thamani ya vitu unavyovitamani kwake, bado havina uzima na havina uzima wake. Na ndio maana wako watu walikuwa na mali, wako watu matajiri ambao tumewapoteza, walikuwa na mali nyingi, walikuwa na fedha, walikuwa na kila kitu ambacho kinavutia kwenye maisha ya kila mwanadamu katika ulimwengu huu, lakini wakati ulipofika wa Mungu kuwaondoa katika ulimwengu huu, hawakuondoka, hatukuwazika na vile vitu. Kwa hiyo hiyo ni kwamba tu ni jibu ya kwamba udanganyifu ulioko katika mali ni mkubwa sana, lakini hauna uhalisia wa vile unavyotutamanisha na kutuasa kwamba ni kama nikipata vitu fulani au mali fulani ni majibu ya maisha yangu. Naomba niendelee kusoma hiki kitabu, naomba niendelee kusoma katika kitabu hiki hiki, niendelee 16 hapa. Akawaambia misali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Limezaa sana. 17 anasema akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuweka akiba mavuno yangu. 18 anasema akasema, nitafanya hivi, nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi umejiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo na wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Unaelewa hili andiko? Nielewe vizuri katika hili andiko. Huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwepo kwenye ulimwengu kama huu tuliopo mimi na wewe leo unayenisikiliza. Ni kwamba alikuwa akihangaika kuvitafuta vya kuvitafuta. Kuna wakati nafsi yake ilijisikia kulizika, ilipata mali nyingi kiwango cha kwamba aliona kabisa hizi mali ni nyingi, akaamua kuvunja sehemu zake za akiba anazohifadhia mali kwamba zile hazitosha, ajenge kubwa ambazo zitatosha mali. Alafu akaambia, yani moyoni mwake akawaza, akajiambia kwamba sasa kwa hapa sina haja tena ya kuendelea kuhangaika, sina haja tena ya kuendelea kutaabika, hapa ni wakati wa kupumzika na kula nilivyovitaabikia. Sasa Biblia inasema Mungu akasema, mpumbavu, leo hii wanataka roho yako, wanataka maisha yako. Je, hivyo vyote ulivyokuwa ukivitaabikia, ulijitaabikia kwa ajili ya nani? Nani atavimiliki? Ndivyo ilivyo leo kwangu mimi na wewe. Ni kitu cha kujiuliza sana, kwa sababu hatima ya maisha yetu ipo mikononi mwa Mungu. Mtu wa Mungu, hatima ya maisha yako iko mikononi Mwa Mungu. Kitendo cha wewe kuwa na namna nyingi sana za kwamba lazima upate mahali fulani, lazima uwe na cheo fulani, unaweza ukakipata leo cheo hicho na leo unakiacha, leo hii unaondoka. Kwa sababu nini? Uzima wako haupo katika hicho cheo unachokitaka, haupo katika mali unayoitaka, haupo katika wingi wa vitu unavyovitamani kuwa navyo. Ni kweli vitu vinavutia, ni kweli vitu vinapiga kelele, lakini Biblia inasema uzima wetu haumo katika vitu hivyo, haumo katika vitu tunavyotamani kuwa navyo. Na ndio maana nakwambia udanganyifu ulioko nyuma ya mali, udanganyifu ulioko nyuma ya mali. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, naomba zingatia sana maneno haya, naomba zingatia sana maneno haya. Kuna siku utanikumbuka, kuna siku utasema niliwahi kuona mtu akiongelea juu ya udanganyifu ulioko nyuma ya mali. Mimi nataka nikwambie mwanangu, mtu wa Mungu, ya kwamba kelele zinazopiga kwenye ufahamu wako, kelele, taarifa ulizo nazo juu ya mali si za kweli, taarifa ulizo nazo juu ya umaarufu, taarifa ulizo nazo juu ya cheo fulani si za kweli, taarifa ulizo nazo juu ya mke fulani, mume fulani si za kweli. Chochote unachokitamani, taarifa ulizo nazo si za kweli. Nataka unielewe mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sisi uhusiano wetu na Mungu usipokuwa mzuri, maisha yetu yako hatarini. Maisha yetu hayako hatarini kuliko kawaida. Ishi kana kwamba waweza kuondoka sana wakati wowote. Usiishi kana kwamba una muda mrefu wa kuwepo katika ulimwengu huu. Wako watu ambao waliamini kabisa wana muda mwingi wa kuwepo duniani, wana muda mwingi wa kuwepo hapa. Wako wengine walijiita hadi miungu, walijiita Mungu, lakini hawakuchukua muda, waliondoka, bado hawakudumu, yamebaki majina tu. Wako wapi akina Nebukadreza? Wako wapi akina Farao? Majeuri, watu waliojifanya ni Mungu. Kuna wakati walitaka watu wawaabudu, lakini wako wapi leo hii? Hiyo ni kwamba tujua kabisa ni watu ambao walikuwa ni matajiri, walikuwa na mali. Napenda wimbo mmoja unasema, mimi nikijiona ni kama nitakufa, lakini kumbe najidanganya, maisha sio kitu. Mali zangu zote nijivuniazo, ninazotamba nazo, sitokwenda nazo, ila nitaziacha hapa hapa duniani na watachezea wengine ambao hawajui hata tabu yako. Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, anza kurejesha uhusiano wako na Mungu. Ni kweli umepotea sana, ni kweli umetoka sana kwa Mungu, lakini ili madamu umepata nafasi ya kusikia maneno haya, umepata nafasi ya kuisikiliza clip hiyo, jua bado Mungu ana mpango na wewe, na ndio maana ameruhusu maneno haya ya kufikia leo hii, maneno haya uyasikia leo hii. Bado Mungu ana mpango na wewe. Kwa nataka unielewe vizuri sana mtu wa Mungu. Mali, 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 mali. Taarifa ulionayo kuhusu mali si ya kweli. Taarifa ulionayo kuhusu mafanikio si ya kweli, si ya kweli, si ya kweli. Ni kweli hata tukikaa vijiweni, hata tukikaa tukijadili, tunajadili hivyo vitu kwa namna ya matamanio mapana sana, ya matamanio makubwa sana, na vinavutia. Wakati mwingine ukisikia mtu anaongelea mtu fulani amepiga hatua, saizi ana gari, saizi ana gari 7, ana gari 8, saizi yeye ndio mwenye gorofa lile, yeye saizi ndugu, ni vile tu hamjapata nafasi ya kukaa kwenye utulivu na watu hao mnaoona wamefanikiwa. Ni vile hatupati nafasi ya kujadili katika uhalisia wa kweli kabisa kwamba je, ni kweli wewe mwenye mali hizi unaona una raha? Yaani ni kwamba wewe ulioko nje ndio unaona kama na raha, lakini sio yeye. Labda nikuambie, nikupe mfano mdogo ndio ujue kabisa mtego ulipo kwa mwanadamu. Nimeongelea hata mwanzo kwamba unapokuwa unapata shilingi 5,000 kila siku inaonekana ni kama haikizi mahitaji. Hilo unaona kabisa kwamba ukishafikia level ya kupata shilingi 10,000 kwa siku ni kama utakuwa umetulia, moyo wako utatulia, utapumzika. Yaani kwamba tayari moyo wako utalizika kwamba sasa huu ni wakati mzuri sasa, kwa maana nina uhakika kupata 10,000. Mimi nakwambia ukweli, ni nyingi 10,000 ni kwa sababu hauna. Mara nyingi baba yangu amewahi kusema kitu kimoja kwamba pesa nyingi ni ile itakayokuua, lakini pesa nyingi zaidi, yani pesa nyingi zaidi ni ile itakayokuua, lakini pesa nyingi ni ile ambayo hauna. Pesa nyingi ni ile ambayo hauna. Kwa hiyo hata huyo unayemuona ana bilioni 500, ana bilioni 1,000, ana mabilioni ya pesa, kuna pesa ambayo anaona kabisa angekuwa nayo ndo angejiona na pesa. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu hautokaa ukalizika kwa sababu ya mali fulani. Ndio maana nimesema kwamba udanganyifu ulioko nyuma ya mali au umaarufu, yaani ulioko nyuma ya vitu viitwavyo ni umaarufu aidha mali na vitu vingine vingi vinavyoonekana ni kama ni maendeleo.
Udanganyifu ulioko nyuma ya hayo, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, udanganyifu ulioko nyuma ya hivyo vitu ni uongo, havina uhalisia huo. Kwa nini nasema haya yote? Ni kwa sababu mimi nafahamu uhalisia hauko hivyo. Hauko hivyo, kwa sababu hata wewe kwenye ile 5,000 baada ya kufikia 10,000, ukishaanza kuipata 10,000 bado 10,000 nayo inaonekana haitoshi. Tutamani ungeipata labda 20,000 ndio ingekuwa kidogo inatosheleza. Utaipata 20,000 bado utasema ningeipata 40,000, ningeipata 100,000. Kwa nini? Kwa sababu bado mali inazidi kuongea kwenye ufahamu wako kwamba mimi ndio nitakayeendesha maisha yako, mimi ndio nitakaye control maisha yako. Mtu wa Mungu, weka tumaini kwa Mungu. Na ndio maana napenda Biblia, kitabu cha Biblia kinaposema tafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa, akijakosea. Na ndio maana Ayubu 20, Ayubu kule anasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani maishani mwako. Kwa njia pekee ya wewe kuwa na amani maishani mwako ni kumjua Mungu na kuutafuta ufalme wake na haki yake. Hapo ndipo penye utulivu. Kung'ang'ana kwa Mungu, acha hivyo, acha hizo mali. Sina maana kwamba uwe mvivu usifanye kazi, hapana, sina maana hiyo. Fanya kazi za kawaida na rizika na kile unachokipata kulingana na vile Mungu alivyoachilia kwako, lakini si kwamba lazima uwe na mali fulani. Na ondokana na tamaa za kwamba lazima na wewe uwe na mali kama ya mtu fulani. Ondokana na tamaa za kumtamani mtu fulani kulingana na mali alionayo. Achana na hayo. Kaa katika kusudi la Mungu, kaa katika kusudi la Mungu. Mungu ana mpango na wewe mpana kuliko mali unayoitamani. Wewe unatamani vitu ambavyo Mungu asingetamani kukuona wewe upo kwenye hivyo unavyovitamani. Na ndio maana wakati mwingi unachelewa kufikia kusudi, unachelewa kufikia hatima yako, ni kwa sababu uko uliko Mungu hayupo. Wewe mwenyewe uko uliko unatamani, yani unaendeshwa na fikra na shauku zako na tamaa zako mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana Mungu naye anakuacha upigike huko. Mtu wa Mungu, Mungu akupe neema ya kunielewa maneno haya. Ni kwa sababu tu ya muda ningetamani kuongea sana juu ya habari hizi, ila kwa leo acha niishie hapa. Mungu akinipa wakati mwingine tena nitaendelea kufafanua tena na tena juu ya haya. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe na Mungu akubariki sana. Maranatha. Amen.